Viongozi wa jamii ya Somali katika kaunti ya Isiolo hii leo wamejitokeza na kukashifu maandamano yaliyoandaliwa hii leo mjini Isiolo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa jamii hiyo Abdikadir Sharif, viongozi hao wameshtumu waandamanaji hao kwa kuwachafulia jina viongozi wa kitaifa kutoka jamii hiyo, wakiongozwa na waziri wa afya Aden Duale, jaji Warsame na Mohamed Amin.
Na saa yote ndugu zetu wengine wanasema Wasomali, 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 Wasomali. Kama mtu napewa waziri na ingine judge, ingine nani, watu wanataja Aden Barre Duale, hiyo imechaguliwa Garissa. Watu ya Garissa waongee kuhusu yeye, yeye ni mwanasiasa. Judge ni mfanyakazi wa serikali, mkuu wa CID ni mfanyakazi wa serikali, Adan mtu ya anti-corruption ni mfanyakazi wa serikali. Na jamii ya Somali kama amepewa mfanyakazi mahali mzuri, hata wale wengine walipewa mahali mzuri. Kila jamii inapewa watu yao. Sasa jamii, jamaa zetu saa yote nataja Wasomali na hawa ni viongozi ya Wasomali na viongozi ya wana Kenya yote, Mandera hadi Kisumu hadi Malaba hadi Namanga, katikati yake Kenya yote, hawa ni viongozi wa Kenya. Sisi wa Somali, wakati watu wanasema Somali Somali, sisi tunaudhika. Sisi ndio Somali. Somali ni jamii.
Mimi hapa nataka kulaani matamshi ya uchochezi kwa viongozi wa nchi na ambaye haina msingi wowote. Hiyo viongozi ni viongozi, we are proud of them, ni viongozi ambaye wanaaminika kwa nchi, ni viongozi ambaye kila mtu ni rafiki yake, ni viongozi wa Northern Kenya wote, Isiolo included, ni viongozi ambaye wanafanya maendeleo ya nchi na vile vile wanafanya maendeleo ya Northern Kenya. Ni viongozi wanataka kuheshimika. Naona jina yao wamekuwa profiled for too long, wanakuwa profiling viongozi wa nchi for too long. Hao watu ni watu wanafanya kazi ya serikali kwa sensitive docket ambayo wanaaminika, wanaheshimika. Ningependa local politics yetu ibaki local politics yetu, isije ikafikishwa huko nchi. Viongozi wa Isiolo wote ni marafiki hao viongozi. Viongozi wa Isiolo wote tabaka mbalimbali ni marafiki wawa. Hata hao wenyewe sio mzuri wakubali watu wajaribu kuandika makaratasi na kutembea hawa kwa barabara. Sisi kama jamii tumesikiza hii kitu kwa muda, hatujaongea juu yake, tulinyamaza, lakini naona imeanza kuendelea kwa muda kujaribu kuprofile hiyo viongozi wa nchi. Hii viongozi ni viongozi wa nchi, ni viongozi wa Somali, sisi wote ni moja, wa Northern Kenya, sisi wote ni Kushite. Nafaa hata tufurahie.
Jina langu ni Sheikh Ibrahim Muhammad, chairman ya National Muslim Leaders Forum, kaunti ya Isiolo. Yangu ni machache vile ndugu yangu baba yetu amesema Sheikh Sharif Abdul Qadir, ile imetuleta hapa moja ni hiyo jambo ambayo ametaja ya kutaja nyota za taifa ambaye ni viongozi wetu ambaye imetajwa na secretary na imetajwa na chairman yangu, sitataja, sitarudia rudia. So, kwa hivyo tunasema wa ndugu zetu ambaye wako kinyume yetu wakome. Kwa ajili hii italeta uchochezi ya jamii, itafanya bugdha kati ya jamii, na hiyo si nzuri. Kwa hivyo tunasema wakome, hiyo ni moja. Na vile Sharif amesema point nyingine nzuri sana, kuna viongozi wako ya nyuma, hawa wamama na hawa vijana hawajaweza kutokeza leo kwa ajili walimamboa hiyo maandamano haina sheria isimame, na wakaendelea. Wakati walishinda kutoka, wakaandika makaratasi wakapewa vijana wa mama, endeni tuone kama mtatupia tear gas. Na security imefanya mzuri, ijawachochea hawa, ijawatupia tear gas, ikawacha. Lakini nasema hivi, jameni, si ndio juzi mtu mlikuwa State House? Juzi tu mlikuwa State House, mmekutana na president, na leo mnasema one term. Na juzi mlisema second two term, na leo mnasema one term. Mbona mnakuwa wageugeu? Na sisi tunasema Ruto two terms, Kayole two terms, Watu wapende, mimi natoa maoni yangu, wewe toa maoni yako, lakini tusiharibu.
Kila kitu wa Somali hapa Somali, Wasomali sisi Isiolo tuko pamoja, tuko na kila kabila 47, hatusemi jina ya mtu leo, hawa ndio walileta. Na kio wakiongea wanaongea juu ya Adan Duale. Adan Duale ni minister ya Kenya mzima. Adan Duale si mtu kimdogo, yeye ni mtu anatushikilia 47 people county anashikilia. Na niwaambie, mnaongea juu ya Adan Duale. Adan Duale yuko Isiolo, mkitaka muende kotini. Sasa Judge Warsame ako nini Nairobi na mambo iko kotini, mnataja Amin. Amin si nyinyi ndio mliandika, ni aliandikwa Nairobi na wananchi wa Kenya. Tafadhalini wale wazee, kuna wazee mimi sipichi wanaongeongea kutaja Wasomali. Wasomali sisi tunaishi Malaba, tunaishi Kisumu, tunaishi Nanyuki, tunaishi Eldoret, tunaishi Migori. Kila mahali utamkuta mama Msomali, mzee Msomali, na hapa Isiolo ni kwetu.
Je, wana Isiolo wenzangu Wasomali, hii jina imetuudhi, tumesikia mbaya kila wakati tunatajwa. Adan Barre Duale hata huwezi fika mguu yake, tafadhali sana. Yeye amechaguliwa na Kenya mzima, amefanywa Minister of Defense mara moja na Rais Ruto, akatoka sasa ni Minister of Health, anahudumia Kenya mzima. Tafadhali msipatiwe karatasi ya kuudhi wengine.
Wamewataka viongozi wanaoendelesha tabia hiyo kukoma na badala yake kutumia njia za kisheria.
Wasomali tumeudhika, mahali popote puko tumeudhika leo, ambaye mnataja wazee wengine amechukuliwa kutoka Garissa, ingine ni jaji, ingine amefanya investigation kwa Nisaidi Mohamed Amin. Wengine wanataja Mohamed Amin. Mohamed Amin si anafanya kazi ya serikali? Anafanya kazi ya serikali, ameaminika, ndio rais akapatia mahali hiyo. Tafadhali yenu wanasiasa wengine, tafadhali wacha kutaja Amin na Adan Barre Duale kwa sababu serikali ndio maaminia hawa kupatia kazi. Tafadhali sana wacheni Adan Barre Duale na Amin pamoja na Judge Warsame.
Lakini kama mnataka muende kotini, wachanani na jina Wasomali. Na Wasomali hawajatoka, tuko wachache sana tumekuja hapa. Tuko nyuma ya Adan Duale, naye ni minister wetu. Na pande ya hospitali ile kadi ile tunahudumiwa vizuri.
Kufanya maandamano kila siku, kutupa mawe kila siku, kusanya watu kwa barabara, gari inashinda kupita kila siku. Jameni, hiyo ni kuharibu kaunti yetu. Kaunti ni yetu yote. Msichafue kaunti, msiharibu sifa ya kaunti. Kama muko shida na viongozi ya kaunti, mwende through court, mwende procedure ambayo inatakikana. Msiharibie wafanyabiashara kazi, msichafue environment. Jameni, nasiha yangu ni hiyo kama kiongozi ya Waislamu yote, National Muslim Leaders Forum. Nasema hivi, kama hujatosheka na viongozi ambayo wanakutawala kwa kaunti, enda procedure ambayo inatakikana ya kisheria.
Supposed to be proud of them. Northern Kenya yote tunataka tuwa proud of them, lakini usijaribu kuwa kama kuna maneno sio hawa wanajulikana pahali wako, viongozi wa Isiolo wangeenda wakae chini na hawa kama wako na maneno juu yao. So lakini hii mambo ya kupita naye kwa barabara majina yao haijatufurahisha, na tungependa hiyo maneno viongozi wa Isiolo yote waongee juu yake, na hiyo maneno ni muhimu sana isimame.
Watakuja kupanga hii kaunti, wao ndio wangetajwa, sio kutaja wale ambayo hawahusiki chochote kwa jamii ama maleaders ambayo ya Wasomali ambayo wanashikilia viti kubwa kubwa. Tuko na PS wengi, mbona utaje ule Msomali ambaye hahusiki wala hajachaguliwa Isiolo? Tuko na PS ya Isiolo. Sasa tufanye hivi, wacha tutaje wale ambayo wanahusika na mambo ya Uchochezi hapa Isiolo.
Hata hivyo, wamemshukuru Rais William Ruto kwa kuamini viongozi kutoka jamii hiyo ya Wasomali.
Kwa shukrani kwa William Samoei Ruto ambaye amehudumia Kenya mzima, ambaye ametupatia ma PS kutoka tatu hapa watu tatu, na kila mahali, kila district amepatia watu tatu, na kila mahali, hakuna mahali hajachukua watu ndani.
Hakuna mtu mahali ataenda. Sisi wa Somali tumenyamaza. Tafadhalini nawaambia fungeni mdomo yenu. Na sisi kama ninawaita, mimi naitwa Mama Milgo, mama community, mama nyumba kumi, tumevumilia kila sasa mmefika stage ya mkubwa wetu Adan Duale. Adan Duale ni kitu kubwa sana, na Ruto tunampenda sisi, kura ni kwa Ruto, na gavana yetu ni Abdi Ibrahim Guyo. Mpende.
Tunashukuru rais wetu kwa kutupatia viongozi wa nchi ambaye ametupatia docket ambaye ni very sensitive kwa sababu anaamini jamii ya Wasomali.